Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum popote pale ambapo upo, bila shaka haujambo na karibu. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Kadhi Mkuu wa Zanzibar na naibu wake wameapishwa. Hafla ya kuapishwa viongozi hao walioteuliwa Mei 5 mwaka 2022 ilifanyika siku ya Alhamis ya tarehe 12 Ikulu ya Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini na serikali.
Mimi Sheikh Hassan Othman Ngwali naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Sheikh Hassan Othman Ngwali naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Kadhi Mkuu wa Zanzibar, na nitafanya haki kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, Katiba ya Zanzibar na sheria nyingine zilizowekwa, bila ya kushawishiwa, hofu, upendeleo au chuki, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wakizungumza baada ya kula kiapo hicho, viongozi hao walimshukuru Dr. Mwinyi kwa kuendelea kujenga imani kwao na kuahidi kwamba hawatamwangusha katika sekta hiyo ya sheria, hasa katika mhimili wa mahakama ya kadhi. Kadhi Mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Ngwali amewaomba wananchi kushirikiana na mahakama katika kupata haki wanazozitafuta. Ikiwa wanandoa wanataka suluhu, ni kitu cha mwanzo tunachokiweka kipaumbele kuliko jambo lolote, lakini iwapo mwanamke ameshikilia na hataki chochote, anataka talaka, basi ndoa inavunjwa, amesema. Hata hivyo, amesema kwamba lengo la kuwepo kwa mahakama ni kusaidia migogoro ya ndoa isiendelee katika jamii na kupunguza wimbi la talaka. Naye naibu kadhi Othman Amechum amesema kwamba mamlaka waliopewa kwa mujibu wa sheria namba 9 ya mwaka 2017 kifungu cha 7(1) wamepewa mamlaka ya kusikiliza mashauri yanayohusiana na ndoa na talaka, na wamekuwa wakipokea wateja wengi wanaokwenda mahakamani kudai talaka. Viongozi waliohudhuria hafla hiyo ni makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud, makamu wa pili wa rais Hemed Suleiman Abdallah, katibu mkuu kiongozi Zena Saidi na mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kambi, mawaziri na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Hivyo ni rasmi na ni wazi sasa, kadhi mkuu wa Zanzibar ni Sheikh Hassan Othman Ngwali na naibu wake ni Othman Amechum.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.